La sharika lak.
La sharika lak.
Hii ni uitiko, tumekamilisha haya. Passport yako ikiwa haina stika, usije ukatulaumu ikipotea kule. Na mtu ambaye hajaleta passport, itawekwa. Passport kule zinahitaji kuwa na stika. Sawa jamani, eh? Na stika sisi ndo tunaobandika. Kwa hiyo kama kuna mtu passport yake haijaja, aje achukue stika hii abandike. Na hii ndio alama kubwa sisi, 805. Ukishapotea tu hakikisha unatafuta 805. 805. 805. 805. 805. Hii ndio shirika linalotuhudumia mwaka huu sisi kila mahali. Kwa hiyo hata mabasi mtayaona yamekuja yana stika hii. Ukishaona tu hii basi sawa, eh? Yaani ukishaona hii basi limebandikwa tu hii stika, unajua basi letu lile. Haiwezi likaandikwa mabasi ambayo sio yanayotuhudumia ukalipanda ikiwa haina hii stika. Na huku ni stika ya manasiki. Hii itatusaidia sisi katika muasasa kule kuzikusanya. Sawa jamani? Na ukifika tu sasa hivi, ukifika hichi kitambulisho cha kwanza hichi, ukifika tu Jidda utanyang'anywa passport, utavalishwa kitambulisho cha pili chenye hii stika. Na utavalishwa kitambulisho cha pili tu hapo hapo chenye hii stika. Kisha atakuja mtu wa muasasa atakuvalisha bangili. Hakikisha amekuvalisha vizuri, muombe bana asiiweke tu ovyo ovyo. Hiyo bangili ndiyo barcode ya kukupitisha katika ibada Mina. Kisha tutakwenda kukuletea kitambulisho cha tatu cha nusuki. Wewe utakuwa una vitambulisho vitatu. Una cha manasiki, unaye hichi hapa cha almashairi, na pia unacho cha anusuki. Vitambulisho vingapi?
Vitatu.
Hakikisha vyote unavo kokote. Vote kokote. Sawa jamani, usichoke kuvibeba, havina uzito hivi, hata robo kilo hivi tatu havifiki. Ndio usalama wako. Sawa jamani. Na kwa nini ukifika mlango wa msikiti wa Maka saa nyingine wanadai hivi? Hichi kule kwetu wakidai hivi, hichi kitakusaidia ukipotea, ukipata matatizo. Hichi kitakusaidia ili viongozi wa Tanzania wapate taarifa. Sawa jamani, hichi kazi yake ni hicho. Lakini hii hapa kitambulisho hichi kitakusaidia kampuni inayotuhudumia. Ina maana Msaudia akishika hichi kitambulisho atajua huyo anahudumiwa na Almashairi. Kwa hiyo ataenda kule. Lakini nusuki, wanaosimama Wizaratul Hajj, wanaosimamia ibada ya haji nchi ya Saudi Arabia, inakupa na chenyewe kitambulisho chake kwa sababu ya kutunza wenye kughushi katika ibada. Sawa jamani. Mwaka jana mpaka ya karibu tarehe 7 Dhulhijja, baadhi ya mahujaji walikuwa hawana vitambulisho vya nusuki, ikatupa shida sana. Lakini baadaye tulienda mbio, na pia kila mara ndo maana tunahitaji dua na dua na dua ili kila kitu kiweze kupita vizuri jamani. Sawa eh? Kwa hiyo lazima tuhakikishe pasipoti zetu, na airport pia tutakuwa tunaye nani? Tunayo stika. Sawa eh? Kwenye mabegi tunaomba begi moja kule nyuma jamani. Na mabegi tutawagaia watu wote saizi mabegi yao. Baada ya semina tutawagaia mabegi. Kwenye mabegi yote tumeweka hii stika hii. Hii stika ya manasiki. Utakapokwenda Maka itunze.
Utakapokwenda Madina itunze. Utakapokuwa airport, hii stika itakufuchia maji yako ya Zamzam. Yale maji ya Zamzam, bandika hii stika hii. Hii utakuja kuweka mwisho. Hakikisha hii stika ina gundi yake. Unatoa tu gundi, unabandika yale maji yako ya Zamzam. Sawa jamani, ili yasipotee. Lakini katika hili begi tumeweka hii mahujaji yote, kuna mtu kajitolea sadaka yake na yeye apate thawabu. Kaweka hii tasbihi ili ukiwa na msabihi Mwenyezi Mungu na yeye apate. Sawa jamani eh?
Takbir. Takbir. Takbir.
Katika hii begi kuna malapa, vitu vya wazi vitakusaidia kule, wanaume na wanawake. Sawa jamani, japo wanawake wanaruhusiwa kuvaa viraba hivi vinini, sio tabu, hasa hasa wale wenye miguu ambaye yenye kusumbua wavae raba. Ile tiles ina tabia kusugua miguu. Sawa jamani eh? Ehe. Haya, katika hii begi kuna hichi mfuko cha malapa. Alama ni hii pia nyingine. Mnapokuwa mnatembea alama yenu ni hii.
Allahu akbar. Allah.
Sawa eh? Japo tunaye kitu kingine, si kama ameleta hapa. Tuna vitu vya kuongozea. Mtu atakuwa akikishika hivi kama kimwamvuli, viko tayari vimeshaletwa. Kwa hiyo viongozi watakuwa wameshika zile ili grupu lenu lisipotee. Lakini hakikisheni mmesogeleana kuanzia mnatoka hotelini mpaka mnakwenda kufanya ibada mpaka mnarudi, hakikisheni hamuachani. Watu wote waweze kutunza hatua. Ukiona sisi tuna hatua za haraka, tunzeni kwa sababu ya wale ambao hawana haraka. Yaani tuende taratibu, hali ya kuwa tunakwenda kufanya ibada tukiwa tuko pamoja. Wanawake wote tumewapa kanga na tumeleta kanga nyepesi, hatukuleta nzito. Tunajaribu kutunza kutokana na joto. Joto ni kali sana, tukiwapa kanga nzito itakuwa mtihani. Kwa hiyo tumeleta kanga hizi nyepesi kama alama. Sawa jamani eh? Na maneno mimi sijakagua, sijui tukumbuke, tumkumbuke Mungu siku kila siku. Huyo alochagua naona kapata. Wewe ukaandikiwa ukitoka mwenzako kaingia. Sasa wamama watakupiga ngumi hapo. Anasema ushehe atakuwa anafanya namna waume zetu waongeze. Inshallah Mungu atuhifadhi. Lakini pia cha kuchunga, tunasafiri na wake za watu, tunasafiri na wadada za watu.
Allah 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 Allah.
Tuweni na heshima insha Allah. Tuwachungie waume zao wake zao. Na sisi pia wengine wake zetu tunawaacha. Sasa ukicheza na mke wa mtu kwenye mji mtukufu, hujui na huku nyuma ulichoyaacha. Mungu atuhifadhi katika hili. Na pia kitu kingine, sasa hivi zitasomwa Qur'an, kisha tutasoma na Wasila Shafi, zitaambatana kuomba safari yetu iwe nyepesi, safari yetu iwe na amani, iwe na usalama mkubwa kabisa.
Naam.
Lakini pia tunapenda kuwapa bishara njema. Hizi leo kunaye vyombo vya habari hapa, kunaye TV Imani, kunaye Arkas TV, kunaye Riyadh Online TV na yuko hapa Riyadh. Kuna watu sio hawajamjua Riyadh, yuko hapa. Kunaye ZBC 2 ipo. Kwa hiyo kuna vyombo vya habari vingi hapa. Na pia tunao mahujaji 20 wameshajiandikisha mwakani. Takbir. Manasiki inaye mahujaji 20 wameshajiandikisha kwa sababu ya mwakani. Angalia dhima kama hiyo. Lakini pia kunaye wadau wameshaanza kuleta, mimi watatu, mimi saba, mimi ngapi. Ni dua zenu tu jamani. Kwa hiyo na nyie pia twendeni tusafiri pamoja, tukafanye ibada pamoja, ili tuweze kurejea tukiwa na salama na afya insha Allah. Lakini pia tunapokuwa katika mji mtukufu, kila mara tusiache kuiombea nchi Na kuwaombea ndugu zetu, wazazi wetu, jamaa zetu, na kuwaombea pia waliotangulia mbele ya haki. Wallahi, baada ya kifo chako huna mahali pa kwenda zaidi ya kwenda kujumuika na waliokufa. Ukiacha kila mara kuwakumbuka waliokufa, utakwenda kupokelewa na nani? Mama akienda kule Muhimbili, akienda kokote kutafuta mtoto, ndugu zake wa yule aliyokwenda kujifungua wanakwenda kumpokea kwa furaha na bashasha. Sawa eh? Wanakwenda kumpokea kwa furaha na bashasha. Kisha baada ya hapo kipi kinachoendelea? Kitu gani kinachoendelea? Kinachoendelea ni kwamba na wewe ukifa, ili wale watu wa kule wakupokee kwa furaha na bashasha, jitahidi sana kuwaombea hao waliotangulia. Ukiwa mchoyo kuwaombea waliotangulia, na wewe pia ukifa, nani atakuombea? Sawa jamani, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Inshallah zitafunguliwa na Qur'ani tukufu na zitafatana zote tatu, na kisha itasomwa Wasila Shafi inshallah.
Ismail Adam. Taanza Ismail.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Rudia ile labbaik Allah.
Ataanza nani? Ismail.
Sawa.
Ataanza Ismail.
Inshallah ataanza Ismail, kisha nani?
Kisha Boki, alafu atakuja Abdulaziz.
Kisha wote. Inshallah atafungua Ismail, kisha atakwenda Boki, kisha atakwenda Abdul Aziz. Hawa wanajipangaga kutokana na toni zao wanazozijua wao, sauti zao za kusomea wanazijua. Inshallah, labbaik Allahumma labbaik.